Yamempata. Hivi Lazaro rafiki wa Yesu alitenda dhambi gani mpaka mambo haya yamempata? Nataka nikwambie, dhambi haimpi Mungu utukufu. Hakuna dhambi hapo. Ni for the glory of God, ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana, ni kwa ajili ya Mungu ili ainuliwe. Oh, sasa wewe mtu wa Mungu usiwe unayengojea ngojea. Ukiona Mungu ameonekana, ila kweli Mungu, anza kuona toka moto unawaka, anza kumuona Jehova. Toka moto unawaka unamuona Yesu Kristo. Wakati watu wanasema imekwisha, wewe unasema inawezekana, inawezekana, inawezekana. Wakati wanasema sasa basi, wewe unasema ninaanza tena katika jina la Yesu Kristo. Wakati watu wanasema it is finished, unasema it is the beginning. When they say it is over, you say it's just a new beginning to the greater glory, to the greater glory, kwa ajili ya utukufu mkubwa zaidi. Haleluya! Nataka nimsikie mtu akiitikia haleluya! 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 Halabosaya. Natamani sio niongeeje nipasuke, watu wamuelewe Mungu. Watu hawajamuelewa Mungu, ndio maana wanarudi nyuma kirahisi. Jambo dogo linatokea na kungua. Na Mungu nikawa naandika maneno haya, nikasikia moyoni mwangu nikayaandika. Nikasema ni mimi, ni Mungu, ngoja niandike tu, lakini nisiseme hata asema Bwana, maana ni Bwana, ni mimi nimewaza. Yani nikasikia maneno haya nikayaandika. Anasema hivi, wameacha kuniamini, sasa wanaomboleza kwa kuondokewa na matumaini yao, lakini mimi sichelewi wala siwahi, bado nitafanya tu, bado nitafanya tu, bado nitafanya tu, bado nitafanya tu. Hata kama mlituma watu waje waniambie Lazaro amekufa, sikuja, lakini bado nitafanya tu, bado nitafanya tu. Ni kweli uliomba kwa funga na kuomba. Kuna watu wewe nikwambie wamekuwa disappointed kwa sababu waliingia kwenye maombi mazito, wakaomba, ukaomba kwa nguvu mambo haya yasitokee, ukaomba kwa nguvu kubwa, lakini ulipomaliza maombi mambo ulikuwa unaomba yasitokee ndio yakatokea. Unafanyaje hapo? Unafanyaje hapo? Mzee kule. Unaomba kwa nguvu, unafunga na kuomba. Baba, ninazuia jambo hili. Baba, ninazuia jambo hili. Ninazuia lisitokee katika jina la Yesu Kristo. Ninazuia. Afu unamaliza maombi yako ya siku 7 kwa uli unywi. Unasema Baba asante, najua umenisikia, na kwa sababu umenisikia ninazo haja za moyo wangu. Unamaliza maombi siku ya 8, wakati umemaliza maombi, lile uliloomba lisitokee limetokea. Hapo ndipo inabidi umuelewe Mungu. Wewe unadhani limetokea, kumbe ndio Mungu ameingia kazini. Haleluya, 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 haleluya. Nimekaa na tafakari mambo haya, nimejisikia nalia machozi kwa ajili ya watu wengi ambao wamekata tamaa, wanahitaji kuinuliwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Wanahitaji kuinuliwa na Mungu. Lazaro, taarifa zimeenda, watu hao wanajua Yesu wetu anatupenda, ni rafiki yetu, lakini Yesu hakuja. Kama ambavyo mpendo umeomba sana, lakini unaona kama hajaja. Nataka nikwambie, wakati wewe unadhani hajaja, lakini tayari analo jibu kwa ajili ya jambo hilo. Don't worry what has happened. Usijali nini kinachotokea, tayari jibu la Yesu Kristo lipo. Ulipoanza kuomba siku ya kwanza, majibu yalipatikana. Ila muda wa wakati gani mwachie Bwana. Haleluya. Unakumbuka Danieli alipoanza kuomba, alipofika malaika akamwambia, siku ya kwanza tu ulipoanza kumtafuta Bwana, Mungu alinituma nilete majibu, lakini nilikutana na jamaa hapo katikati akazuia. Haleluya, haleluya. Sasa sikia, unasema mchungaji anaongea nini? Sikia maneno ambayo Yesu alisema. Mstari wa 3, basi wale wa maumbu wakatuma wajumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Na Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe katika huo. Kwa hiyo Kanani, mnaelewa Biblia? Mnaelewa neno la Mungu linaposemwa? Mnalielewa? Hapa sasa issue sio Yesu kufanya haraka kwenda. Issue ni Yesu amesema nini. Issue ni Yesu amesema nini. Yesu amesema hivi, Yesu amesema hivi, naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe katika huo. Hilo ndilo litakalosimama. Lazaro akifa asife, lakini Yesu ameshasema ugonjwa huu si wa mauti, ugonjwa huu si wa mauti. Hata mkimfukia futi 30 chini, Yesu amesema ndicho kitakachokuwa. Hapo ndipo utakapojua kwa nini tunasema shika neno la Mungu. Maana neno la Mungu lilichokisema ndicho kitakachokuwa. Mungu akisema nitakuinua, hata kama ukiona unaingia shimoni litabaki lile lile, nitakuinua. Haleluya, haleluya. Ngoja nikwambie, wakati mwingine Mungu anasema nitakuinua, uko hapa unajiona upo juu, kwa hiyo unawaza kwenda wapi? Kwenda juu. Lakini nikwambie, kwa Mungu ninayemtumikia, kama amesema nitakuinua, haijalishi utashuka hapa, bado atakuinua tu. Haijalishi umeenda chini tena, bado neno lake lazima lisimame, kwa sababu hawezi akatamka neno alafu likabaki bila kutimia. Ni lazima litimie. Alilosema lazima litimie. Haleluya, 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 watu wa Mungu. Haleluya, kanisa la Bwana. Haleluya, haleluya. Unajua Yesu akabaki comfortable kwenye maneno yake. Wale watu ni kama hawakupata majibu, lakini majibu walipata. Ni kama hawakupata majibu, lakini majibu walipata. Hata kama haondoki kwenda, lakini amesema ugonjwa huu si wa mauti. Ugonjwa huu si wa mauti. Haijalishi nini kitatokea kwa Lazaro, neno la Yesu litasimama. Neno litasimama. Neno litasimama. Mambo yote yatapita, lakini neno, oh, imba neno litasimama, neno. Haleluya. Mambo yote yote yatapita, lakini neno, oh, neno. Kukatiwa tamaa kutapita, kuvunjwa moyo kutapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama. Oh, neno litasimama, watu wa Kanaani. Neno litasimama. Vinginevyo kama hatuna neno, tuache kuja hapa. Tunakuja kufanya nini? Unakuja kufanya nini? Unakuja kufanya nini kama huna imani katika neno la Bwana? Neno litasimama, lazima lisimame, lazima lisimame, lazima lisimame. Neno lazima lisimame, lazima lisimame, lazima lisimame. Haleluya, haleluya. Yesu Kristo akapata signal sasa ya kwamba sasa Lazaro amekufa. Akawaambia wanafunzi wake, jamani, ndugu yetu Lazaro amelala. Yaani vile ambavyo yale yanayowatisha watu, unafikiri Mungu anamtisha? Mpaka una mbele za Mungu unalia, Mungu, unaona sasa, angalia mwenyewe jinsi alivyo. Mungu anacheka, ndio cha kukuliza chenyewe hicho. Haleluya. Mungu anashangaa, ndio ya kukuliza yenyewe hayo. Una neno gani nyuma yako? Ndio maana mimi katika mambo yote lazima nilitafute neno. Kama kuna jambo limetokea, ninalitafuta neno. Mungu anasemaje? Akisha niambia hilo tu, basi naendelea mbele. Haijalishi nini kinaendelea, ninakaa katika neno nikijua kwa wakati wake linaenda kutimia kwa macho haya. Lakini katika ulimwengu wa roho, the business is over. Katika ulimwengu wa roho kila kitu kimekwisha. Katika ulimwengu wa roho kila kitu kimekwisha, na conclusion imekwisha fanyika. Jambo hili ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu na ili mwana wa Adamu atukuzwe. Full stop. Haijalishi nini kinampata Lazaro, chochote kitakachompata, jambo hili ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu na ili mwana wa Mungu atukuzwe katika hilo. Full stop. Nani wa kubadilisha? Hayupo wa kubadilisha. Lucifer habadilishi, mashetani hayabadilishi, mapepo hayabadilishi, mtu yeyote habadilishi. Neno la Yesu Kristo lazima litimie. Haleluya, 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 haleluya. Ninajua kuna mtu ninampekecha kweli kweli hapa.
Haleluya, anakwenda viwango vingine. Na uende salama katika jina la Yesu Kristo. Na uende salama katika jina la Yesu. Kama wewe unanishangaa ninavyoongea, kuna mtu hapa ninampeleka viwango vingine na anaondoka sasa. Take off in the name of Jesus. Nenda salama, Bwana akufikishe. Rabosa paya ramosaya rokosira manda. Jesus is good, is good. Hallelujah. Toa macho katika hivyo unavyoviangalia. Toa macho katika hivyo unavyovitazama. Toa macho sasa. Geuza mtazame Yesu Kristo. Mwambie, my friend, my friend, I know you are good. I know you are good. I know you are good. I know you are good, Lord. You cannot disappoint me. You cannot disappoint me. Huwezi ukaniacha. Ulisema mwenyewe, yeye ajaye kwangu sitamwacha hata mmoja. Mimi wa kwanza sitaachwa na Yesu Kristo. Basi kaa hapo hapo. Maombi ya kusema Bwana mbona umeniacha, umeyatoa wapi wewe? Umeyatoa wapi? Kuna watu wanalia, Mungu mbona umeniacha? The God I know, Mungu nayemtumikia, nimesign naye contract, hata kuja kuniacha hata siku moja, hata kuja kuniacha hata siku moja. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Oh, wakati mwingine unasema Mungu ni katili, sio katili. Yaani Lazaro amekufa, anasema afadhali sikuwepo. Yaani amekufa, afadhali hakuwepo. Ili atakapofanya wasiseme alikuwepo. Wajue kwamba ni Mungu anayetenda kazi hata kwa mambo yanayoonekana yamekufa, yeye anaweza kuyafufua tena katika jina la Yesu Kristo. Wewe unafanya mchezo. Anasema twendeni. Jamaa yetu akamwambia ukweli sasa. Sio tu kama amelala mnafikiria nyinyi. Maana kuna jamaa wajanja kama ulivyo wewe. Waliposikia amelala sasa bwana naweza si ataamka tu. Kumbe mwenzao anaongea misamiati ya kiroho. Haleluya. Anambia amelala sasa si ataamka tu. Akagundua jamaa hajanielewa. Akamwambia sikilizeni. Lazaro amerudisha kadi. Hayupo tena. Wachaga wanasema amekataa kutumia pesa. Si ndio wanavyosema? Haleluya. Sijui ni kweli mama, sijui wanawasingizia, sijui ni kweli ndio iko hivyo. Wanasema amekataa kutumia pesa. Haleluya. Hayupo tena. Lakini mimi nafurahi kwa sababu sikuwepo. Wakati huku kila mtu anasema ona sasa, Yesu tumemuomba lakini hajamsaidia dada Delia, hajamsaidia mama yangu wa Mama Muhando, hajamsaidia Profesa Tundui. Tumefunga na kuomba Mungu. Kwa nini? Sasa Mungu anasema okay, nafurahi sikuwepo mpaka Tundui akaingia kwenye mambo hayo, ili nitakapofika na kuyafanya wote wajue. Haleluya. Haleluya, haleluya. Hapo inahitaji kumuelewa Mungu. Wakati mwingine tunafikiri tuna imani, kumbe tuna papasa papasa. Hapo inahitaji kumuelewa Jehova anavyofanya kazi. Si kwamba maombi yako yalikuwa bure, alishayajibu ulipoanza kuomba. Uliposema Bwana nitetee, alishatuma malaika kukutetea. Lakini hazuii uingie katika mitego yao. Hazuii utaingia kwenye mitego yao. Na Mungu ndipo anapotaka awaonyeshe mitego yao haina nguvu. Haleluya. Atapataje utukufu kama kila ukisema tu baba ameshakuja, baba ameshakuja? Atapataje utukufu? Sio atafikiri ni maisha ya kawaida. Anakungoja mzee wakukunje, wakukunje kabisa, utupe kwenye shimo namna hii. Alafu wakati wanaona sasa haiwezekani kwa kanuni zote za kidunia mtu huyu kumtoa kwenye shimo hili, haiwezekani. Hata ukimtupia kamba haiwezekani. Hapo sasa Mungu anasema okay, nimebaki peke yangu sasa, ngoja niende nikamtoe, ili wajue yuko Mungu anayeweza kufanya yale ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi, haufananishwi. Haleluya. Labosapaya. Haleluya. Ukifarijiwa kama anavyoweza kukufariji mama Makundi, ukifarijiwa kama anavyoweza kukufariji Angumbwike tu, ukifarijiwa kama wanadamu waweza kukufariji, utaona ni kawaida. Lakini yeye anajua kufariji pale ambapo hata wanadamu wote wananyamaza kimya, wanasema hapa sasa, hapa sasa haiwezekani.
Ndipo yeye anapokuja kukufariji. Na wakati anakufariji, hata wale walikuwa wanakufariji wenyewe wanashangaa, wanasema kweli hapa. Hallelujah, hallelujah. Hey, I love Jesus. I love Jesus. Yesu si tu kwamba nawaambia hawa, I tell you Jesus, I love you. Napenda Yesu. Anatoa faraja ambayo wanadamu hawawezi wakatoa. Usihangaike na faraja za wanadamu. Mbona hawajaja kunipa faraja? Mbona wataishia kukuambia pole? Pole itakusaidia nini? Iko faraja ya Yesu Kristo. Faraja ya Yesu Kristo. Iko faraja ya Yesu Kristo ya kurudisha mambo yaliyokufa. Ya kurudisha mambo yaliyokufa. Iko faraja ya kurudisha mambo yaliyokufa. Ipo hiyo faraja. Kwanza nikwambie, ili kuonesha kwamba hawa watu walikwazika, ila tu sababu Yesu ni rafiki yao, inabidi watumie hekima kuongea. Alipofika, alianza Martha akasema maneno hayo hayo, akaja Mariamu akasema hayo hayo, kuonesha kwamba walikuwa wanazungumza hivyo hivyo. Ndio maana kila mtu kwa wakati wake aliongea yale yale. Martha anasema, Yesu, kama ungekuwepo, kaka yetu asingefanya nini? Asingekufa. Asingekufa. Kweli kabisa. Ungekuwepo Yesu, asingekufa. Manake nini? Unyambulisha maana Yesu. Ilikuwaje tukatuma watu halafu hukuja? Unafikiri waliongea hayo tu? Lazima Yesu Kristo, Bwana, tulituma mpaka watu Yesu, lakini hukutokea. Laiti ungetokea kwa jinsi tunavyokujua, asingekufa. Na Martha alikuwa sahihi. Ilikuwa sio rahisi mtu kufa na Yesu yuko hapo hapo. Unafikiri alikosea? Yaani Yesu yupo afu afe, afu aanze kusema sasa mazishi ni saa ngapi? Sio Yesu ninayemwabudu. Hana huo mpango katika jina la Yesu Kristo. Ni kweli walichoongea, Yesu angelikuwepo Lazaro asingekufa. Ndio maana amesema afadhali sikuwepo. Ile afadhali sikuwepo maana yake ningekuwepo asingekufa. Na asingekufa Mungu asingetukuzwa. Mbona nimefanyiwa hivi? Kwa nini usifanyiwe? Napenda mmoja mtumishi mmoja Mungu. Wakati tafakari nilikuwa nasikiza Mungu pia anaongea, anasema unamuuliza Mungu, anasema why Lord? Anasema why not? Lazima utoe hoja zenye nguvu, si ndio? Kwa nini Mungu umeruhusu jambo hili? Mungu analo swali kwako mbele kule, kwa nini nisiliruhusu? Toa sababu. Flora, toa sababu. Na maombi yenu mnaenda mbele za Mungu, Bwana mbona umeruhusu? Imekuwaje? Kwa nini nisiruhusu? Niambie leo, kwa nini nisiruhusu jambo hilo? Lete hoja zenye nguvu, ndipo tutakapoelewana. Utajikuta huna hoja. Maana yeye anayo sababu, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Wewe sababu yako ni nini? Wewe sababu yako ni nini? Mbona nimefinywa sana Mungu? Kwa nini wasikufinye? Lete sababu. Mimi nimeachwa kufinye ili niwaoneshe kwamba pamoja na vifinyo vyao hutakufa. Sasa wewe niambie, wewe sababu yako ni ipi? Unataka tuishi kimayai mayai, si ndio? No, sio kwa Mungu tunayemtumikia. Sio kwa Mungu tunayemtumikia. Sio kwa huyu Jehova. Lazima ufinywe ili yeye atukuzwe. Lazima ukamuliwe ili yeye aonekane ni Mungu katika miungu. Haleluya. Hakuna kama Jehova. Haleluya. Sasa Martha akajitumua akasema hivyo hivyo, lakini nampenda. Alikuwa kidogo ameenda shule kidogo. Haleluya. Tunamalizia, muda umekwenda. Anasema basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwako hapa ndugu yangu hangalikufa. Ni kweli kabisa, wala Martha kubahatisha. Yesu angekuwepo hafi mtu. Takufanya kwenye uwepo wa Bwana, asingekufa Lazaro. Haleluya. Lakini anasema hivi, lakini hata sasa, ndio hicho ambacho nitaka nikwambie. Hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Kwa hiyo Martha akaongea kitu ambacho viwango vyake kumbe viko chini. Yaani akaongea vitu ambavyo Yesu alipojibu tu akajikuta anatoa hoja.
Yaani ana withdraw kwamba hoja hiyo ni nzito. Ameianzisha mwenyewe, lakini Yesu alipokubaliana naye akajichomoa tena. Akajichomoaje? Sikia. Yesu akasema, akakubaliana naye. Maana yeye mwenyewe anamwamini Yesu kwanza. Kama ambavyo tupo wengi hapa tunamwamini Yesu, si ndio? Anapomwamini Yesu akasema hivi. Yesu akamwambia, ndugu yako atafanya nini? Atafufuka. Si umesema lolote ambalo utamwambia Mungu, Mungu atafanya. Yesu kabidi atoe majibu pale pale. Ndugu yako Lazaro atafanya nini? Atafufuka. Ni kweli ulichosema Martha, ndugu yako atafufuka. Martha kaona, akaita theology yake. Martha akamwambia, najua. Kama wengi hapo wanajua. Wanajua lakini hawaamini sasa, ila wanajua. Wanajua kesho, kesho is possible. Tomorrow it will be. No, no, not now, not now. Sikiza, yeye akasema, Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Nimekwambia watu wanaamini jana na kesho. Leo Yesu anamwambia ndugu yako atafufuka. Yesu najua, najua. Ulishasema atafufuka siku za mwisho, atafufuka. Atafufuka tu. Atafufuka. Bwana asifiwe sana. Lakini Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Wewe unaongea kwamba siku ya ufufuo atafufuka. Ufufuo wenyewe ndio huu hapa. Maana yake huyu mtu kufufuka kama nifufuka ni leo. Na by the way, leo kazi nilionayo sio tu kumfufua kwa ule ufufuo kama ule wa mwisho. Leo nataka nimrudishe. Namrudisha ambaye atakufa tena. Akumfufua, unajua ule ufufuo ambao tunausubiria. Angemfufua ule ufufuo tunaosubiria mpaka leo, Lazaro angekuwepo. Maana Biblia inasema kwamba tutakapofufuka tutafufuka katika ule mwili usioharibika, ule mwili wa utukufu, ile siku ya mwisho tutakapofufuka, si ndio? Ambao kutakuwa hakuna kufa tena. Lakini Yesu hakuwa na mpango huo huo, akajua sawa Martha ulichoongea, lakini mimi nimekuja hapa kumrudisha huyu ili wanaodhani. Ndio maana aliporudi Lazaro alisema mfungueni nini? Sanda. Yesu alipofufuka si alizikuta nguo kaburini. Yeye alipofufuka hakufufuka na nguo. Yaani ufufuko ule wa mwisho hatafufuka na masuti haya. Tutafufuka na utukufu mwingine kabisa. Huu ni uchafu, haleluya. Lakini alichokifanya kwa Lazaro ni kumrudisha kwenye uhai huu ili aanze kudunda, waseme hakika Yesu Kristo anaweza kufanya mambo ambayo wanadamu hawawezi wakafanya. Na timing ya Yesu kwanza alikuwa anaenda kupiga mafundisho yao, sijui mmoja anasema superstition faith yao waliokuwa nayo. Yaani walikuwa wanaamini vitu vya ajabu sana. Waisraeli walikuwa wanaamini kwamba mtu akifa pale kaburini kwake, siku ya kwanza mpaka ya tatu roho yake inaweza kuungana tena na mwili. Yaani wanaamini ile roho is still hovering there, bado haijaenda mbali. Ikifika siku ya nne, asubaha is over. Yaani hapa sasa roho na mwili haiwezi kuungana tena. Walikuwa wanaamini hivyo. Hata kwa Biblia haipo, lakini hiyo ndio imani yao. Ukifuatilia kama msomaji, ndivyo walikuwa wanaamini wao hivyo. Sasa Yesu akaona ngoja aje apige mpaka imani yao. Angekuja siku ya tatu angesema hata sisi tunajua huwa roho inakuwepo pale pale, si ndio? Sasa akaja siku ya nne ambayo wanajua haiwezekani kabisa, ndipo Yesu akaja ikawezekana. Nataka nikwambie pale ambapo unapitia mahali imeonekana sasa haiwezekani kabisa, Yesu anakwenda kukuwezesha. Yesu anakwenda kukuwezesha. Haleluya. Hata sasa Mariamu anasema, hata sasa najua ukimwomba Mungu, MUNGU Atafanya. Nami nakuletea neno hilo, hata sasa MUNGU Atafanya. Amini tu mwana wa Mungu. Hata sasa MUNGU Atafanya. Naona kwa hivi siku za karibuni nimekuwa nakuhubiria mambo ya imani. Kuna kitu Mungu anataka kujenga kwako. Mwamini Mungu katika viwango ambavyo sio vya kawaida. Umuone Mungu yule ambaye alikusudiwa kuonekana toka mwanzo.